Lakini bado hatukuweza kujibu maswali mengi kama ambavyo stori yake tumeweza kuisikia, lakini kwa kuwa ex kuwepo mahakamani na umekuwepo mahakamani tangu kesi hii ilipoanza, tunaamini kabisa utakuwa na uwezo mzuri wa kutupatia story behind Adamo na kupata kukidhi kiu yao ya kutaka kumfahamu Adamo. Tafadhali Meya, naomba nikukaribishe rasmi na nimwambie dada Happiness, nakumbuka ulikuwa umeblink na I hope unaweza ukastahimili tukimkaribisha Meya azungumze. Dada Happy, naomba ruhusa yako kwanza. Dada Happiness all right. Dada Happiness naona atakuwa ameniruhusu japo kimya. Meya, karibu. Kaka Boniface,
Asante, asante. Habari za jioni.
habari za jioni ni njema sana, sijui kwa.
Mimi kwa kweli njema, nashukuru Mungu ni mzima wa afya, naendelea kujenga taifa letu.
Amina, tunafurahi sana kusikia hivyo na tunakupa pongezi kwa kazi nzuri. Tafadhali endelea.
Asante sana. Mimi nilikuwa kweli mahakamani na nimekuwa siku zote mahakamani, ambalo nimelipenda leo. Kwanza ni ile falsafa ambayo baadhi ya mawakili waliniambia kwamba uongo ukiwa mahakamani kulielezea ngumu sana. Jambo ni la ukweli, utakapohitajika kulieleza mahakamani kwenye kesi yoyote, kwako mambo yanakuwa ni mepesi sana. Ndicho ninachokiona leo katikati ya mategemeo ya kwamba upande wa jamhuri wangekuja kuleta shahidi, baadaye jamhuri inaondoa mashahidi wake wanne waliobaki. Ghafla mtu ambaye hakutegemea tangu anatoka gerezani asubuhi kwamba leo anakuja kutoa ushahidi, ghafla anahitajika kutoa ushahidi, anaulizwa na anakubalia mahakama kwamba yuko tayari kutoa ushahidi wake. Ni jambo linaloonyesha kwamba ni mtu anaongea kitu anachokijua ambacho ni cha ukweli na akikuhitaji kwamba kwa sababu jambo la ukweli huhitaji muda ujiandae, kwa sababu huhitaji muda ujiandae kwa kitu unachokijua. Kwa hiyo utayari wa Damo kuendelea na kesi katika mazingira ya kuwa surprised hayo ambayo hayakutarajiwa kwa pande zote mbili, hayakupangwa. Kwa sisi tuliokuwa mahakamani tulimuona shahidi wa nne wa jamhuri, lakini kabla kesi haijaanza tukaona shahidi yule anaondoka. Kwa hiyo tunathamini na tunatambua kwa namna gani Adamo amefanya jambo kubwa ambalo la kutufundisha wale ambao tunatafuta haki kwamba unapokuwa una jambo unalijua la ukweli, basi uhitaji kujiandaa muda wote utakuwa nalo, kwa sababu ni kitu ambacho ni kimekutokea na uhitaji muda mrefu kukielezea, kujiandaa, kukielezea, kwa sababu kipo kwenye kumbukumbu za akili zako, kwa sababu wewe ndio mhusika namba moja. Lakini halikadhalika, jambo la pili, kila mtu anaona ana appreciate kwa maana shahidi Adamo ameonekana ni shahidi intelligent, kwa maana anajua anachokifanya, yuko focused, lakini pamoja na mbinu mbalimbali muda mwingine za kumtingisha shahidi ambazo mawakili wamekuwa wakizitumia, bado ushahidi wake umesimama thabiti, na tunaamini hivyo kwamba mahakama inaweza kuchukua na kutumia ushahidi wa Adamo mbeleni katika kesi hii ya msingi. Halikadhalika vile vile inasikitisha, mmeona watu wengi kitu ambacho jeshi la polisi na upande wa jamhuri walikuwa hawataki ni kesi hii kuripotiwa na watu kujua kinachoendelea, walikuwa watamani ifanyikie gizani. Sasa baada ya Chadema mawakili wetu kusimama kidete kuhakikisha kwamba kesi inakuwa ni ya wazi, na kauli mbiu iliyoanzishwa ya kwamba kama kuna interest ya watu kuingia basi kesi isiendelee. Na mwenyewe Mbowe alisema kwamba wao hawana haraka kule, wako salama, wanachojali kwa sasa hivi ni haki itendeke. Kwa hiyo hilo kwetu nalo limekuwa ni faraja sana katika kesi hii, na Watanzania wamejua kinachoendelea na kinachoripotiwa kutoka kwenye kesi. Imekuwa ni historia ya kusisimua kwa watu wale ambao walikuwa wanatumikia taifa, baadaye wakaondolewa kwenye utumishi huo.
Ni vijana wenzetu wakatafuta riziki kwa kuja kuajiriwa Chadema, na baadaye mifumo yetu ya serikali ikawa haitaki kuona watu wale wako kwenye mazingira ya kupata ajira nyingine, mpaka kupelekea hiyo mazingira yaliyopelekea kesi kuwepo. Kwa hiyo niseme tu kwa kifupi, bila kujua mliongea nini zaidi, mimi kwa upande wangu nimekuwa interested na maeneo hayo makubwa sana matatu au manne ambayo yana inspire, yanafanya ufuatiliaji watu wanafuatilia nje, lakini vile vile yanaendelea kutupa hali ya upiganaji kwa watu ambao wako ndani ya chumba cha mahakama na nje ya chumba cha mahakama mpaka pale ambapo ukweli na haki vitathibitika katika mahakama ile ambayo tunaendelea kuhudhuria. Bila kuingia kiundani, kwa sababu hawa kwanza hawajamaliza kumcross examine. Ilipofika saa 10 dakika 25 jaji aliintervene kwa kusema muda umeenda na wakaahirisha, kwa maana Jumatatu tutakapofika bila shaka wataanza kupata wao kwanza nafasi ya kuendeleza kile. Kwa hiyo tukaongea sehemu gani zilikuwa za pointi na sehemu gani ilikuwa imara, tukawa kama tunawaamsha kwa sababu bado wana nafasi ya kurudi na kufukia fukia magepu yao.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.